Watu mbalimbali na wadau wa soka wameendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii na kuandika jumbe mbalimbali za maombolezo kuhusiana na taarifa za kifo cha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports na mfanyabiashara maarufu nchini Zakaria Hans Pope, ambaye pia aliwahi kuwa mwanajeshi mstaafu. Msemaji mkuu wa serikali ni miongoni mwa watu ambao walimjulia hali Zakaria Hans Pope kwa ujumbe mfupi wa message wakati ambao akiwa ICU akipumulia mashine. Gerson Msigwa ambaye ni msemaji wa serikali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kile ambacho mara ya mwisho aliwasiliana na Zakaria Hans Pope na kumtumia ujumbe wa kumtaka kwamba hapone haraka. Nikimnukuu Gerson Msigwa, posti yake anasema hivi: nimeshtushwa sana na kifo cha ndugu Zakaria Hans Pope. Tumepoteza mdau muhimu kwa soka la nchi yetu na mtu alitamani kuona Tanzania inakaa kwenye viwango vya kimataifa vya soka. Pole sana wanafamilia, uongozi wa Simba Sports Tanzania, wachezaji, wapenzi na wanachama wa Simba, wapenzi wa soka na wote walioguswa na msiba huu. Mara ya mwisho niliwasiliana kwa kuchati nikimpa pole kwa maradhi yanayomkabili. Alinijibu huku akiwa kwenye mashine ya oxygen, mashine ya kumsaidia kupumua. Aliniambia ugonjwa unatesa sana huu, na baadaye akasisitiza watu wachukue tahadhari. Tumuombee apumzike mahala pema peponi. Tuombe wafiwa na tumuenzi kwa kuendeleza dhamira yake aliyokuwa nayo katika kuendeleza soka la Tanzania. Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Huu ndio ujumbe wa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini baada ya kuposti hivyo, sio wa Simba Barbara Gonzalez alicomment katika posti hiyo na kumshukuru Gerson Msigwa kwa kusema asante sana Gerson, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii ni Ayo TV Sports Update. Jina langu ni Ramadhani Mulondo, producer wangu ni Edwin TZA.